Salum Mnolela, mzee wa kidonge kichungu lakini dawa. Moja ya taarifa kubwa ambayo siku mbili hizi inazungumzwa ni kuhusiana na ujenzi wa uwanja wa Simba. Tumeona upande wa Jayrutty wao na wanataka kufanya hivyo, lakini pia kule upande wa pili wa Mo Dewji wanataka pia kufanya hivyo, lakini nimekwenda mbali zaidi, ama taarifa ambayo nimeiona ni kwamba uwanja ambao ataujenga Jayrutty watu wanasema ni gharama yake ni bilioni 5, lakini kwako wewe taarifa ambazo uko nazo labda za ndani kuna ukweli wowote kwamba uwanja utakuwa ni bilioni 5 ama itakuwa ni zaidi? Kwa sababu tunafahamu viwanja kama hivi vina mahitaji ya CAF, yani standard zake zinatakiwa zile ziwe za CAF na FIFA.
Ah, sio kweli bwana. Mimi sifikirii kama inaweza ikawa hivyo kwa sababu kiwanja cha bilioni 5 kine kipo, lakini kwa standard ambazo Jayrutty alizizungumza anazotaka kuziweka kwenye kiwanja hauwezi ukawa bilioni 5, umeelewa? Kwa sababu amesema ni kiwanja ambacho kitakuwa kina standard za FIFA pamoja na CAF. Sasa kiwanja cha viwango vya FIFA pamoja na CAF kwa bilioni 5 ni ngumu kukijenga. Kwa hiyo mimi binafsi hizo tetesi nimezisikia na nimeziona, na mi naona tu ni tunasema ni propaganda tu ambazo zinaenezwa enezwa kwa sababu ya kuonekana kwamba bwana Jayrutty yupo serious na ishu ya ujengaji huu wa kiwanja. Sasa kutaka kubeza tu ile mshindo kwamba zile jitihada zake bwana Jayrutty, bwana Lugasila kupitia kampuni ya Jayrutty ambazo anataka kuziweka kupitia kwa Simba. Sasa kiwanja cha bilioni 5, mtu kama yule ambaye amesema kabisa hadi malengo yake, unaona kabisa ni kutaka tu kudogosha kitu ambacho anataka kukifanya. Unajua, katika moja ya matatizo ya nchi yetu ni anavyotokea mtu kutaka kufanya mapinduzi au anavyotokea mtu kutaka kufanya mambo kwa utekelezaji, sio maneno, basi inatokea vikwazo vingi, inatokea tokea, unajua ile milima na mabonde, kwa sababu tu ya huyu mtu anaonekana, kwa nini yuko serious, kwa nini anataka kufanya. Mimi binafsi sijui chochote kuhusu Jayrutty, sijui chochote kuhusu viwanja sijui vya benki, lakini kwa malengo niliyosikia Jayrutty na the way ambavyo anataka kufanya ndani ya Simba na alivyosema kiwanja kiwe na viwango vya FIFA na CAF, huwezi kujenga kwa kiwanja kwa bilioni 5, lazima itazidi hiyo bilioni 5. Hata ukiangalia kwenye picha ambayo aliposti tu muonekano tu wa kile kiwanja unaona kabisa kisio kiwanja cha hiyo hela iliyotajwa bilioni 5. Kwa hiyo mimi kwangu sioni kama ni taarifa sahihi, naona tu ni taarifa ambazo zimekosa tunasema nini ile mashiko, mi kwangu kusema kwamba anaweza akajenga kiwanja hiko cha bilioni 5, sababu mtu wenyewe hela anayo. Sababu angekuwa ana hela tungekuwa watu wangekuwa na mashaka. Usifikiri kama Jayrutty anaweza kaahidi kiwanja afu awajengewa na Simba kiwanja cha bilioni 5. Mi naona si kweli na hawezi kufanya hivyo.